Karibu mtazamaji wa Zone Media, ambapo taarifa niliyokuwa nayo hapa ni kwamba hali ya usalama nchini Syria si shwari tena kufuatia mashambulizi ambayo Israel imeweza kuyafanya. Sasa mashirika mbalimbali ya kimataifa tayari yamekwisha anza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea, wengine wakilaani vikali. Na hapa nchi ya Marekani imeweza kutoa taarifa yake mapema kabisa kupitia waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, ambapo Marco Rubio amesema kwamba Marekani ina wasiwasi mkubwa kufuatia mashambulizi ya Israel katika mji mkuu wa Syria Damascus, ambapo Israel imeweza kushambulia karibu kabisa na ikulu ya rais hapo nchini Syria, ambapo akijibu swali kuhusu hali hiyo, Rubio amesema kwamba tunalifanyia kazi swala hilo kwa haraka. Nimetoka tu kuzungumza na wahusika husika. Tuko na wasiwasi mkubwa na tunatarajia kupata taarifa zaidi baada ya leo, alisema kupitia taarifa iliyochapishwa na Reuters. Vilevile Rubio aliongeza kuwa Marekani inataka mapigano yasitishwe hasa baada ya kusambaratika kwa makubaliano ya kusitisha vita kati ya vikosi vya serikali ya Syria na wapiganaji wa jamii ya Druze kusini mwa nchi hiyo. Siku ya Jumanne kulikuwa kuna tamko kutoka kwa Rais Ahmed Sharaa akitaka wazi kwamba mapigano yaweze kusitishwa, na mpango huo uliweza kufeli mara moja. Na Israel wao wanawaunga mkono hawa wapiganaji wa jamii ya Druze wakisema kwamba hawa ni washirika wao wa muda mrefu. Kwa hiyo hawawezi kuvumilia kuona wakitaabika kwa mapigano ambayo yanaendelea katika ukanda huo, ambapo jamii hii ya Druze imekuwa ikipata ushirika mkubwa wa Israel huku ikiamini kwamba huenda ikawa salama zaidi kufuatia katika nyakati zijazo, ambapo Israel tayari imeingia moja kwa moja kwenye vita hivi ikipambana na serikali ya Syria kwa ajili ya mapigano ambayo yameendelezwa huko kusini mwa Suwaida. Sasa mtazamaji, hali inazidi kuwa tete sana kwa sababu miongoni mwa picha ambazo ziliweza kuonekana zikisambazwa na shirika la habari la Al Jazeera zimeonyesha milipuko ambayo imetokea katika maeneo hayo. Moshi mkubwa umetanda, lakini vile vile majengo yameweza kuharibika vibaya sana. Kwa taarifa za awali kabisa imeonyesha kwamba watu 18 na zaidi wameweza kujeruhiwa huku mmoja akifariki dunia. Lakini vile vile imeweza kutoa uelekeo wa hali halisi katika nyakati zijazo kwamba ikiwa Israel imejiingiza moja kwa moja kwenye vita hivi, je, serikali ya Syria haiwezi kujibu hiki ambacho kimefanywa na Israel? Lakini pia katika wakati mwingine ukiangalia vizuri, jana serikali ya Syria ilisema kwamba ina haki ya kujilinda dhidi ya Israel, kwamba mapigano ambayo yameendelea hadi hivi sasa tangia hapo juzi kufikia leo hii, Israel kushambulia katika makao makuu ya jeshi nchini Syria karibu kabisa na ikulu ya rais Damascus katika mji mkuu wa Syria, tayari kunaibua mtazamo hasi kwa nchi ya Syria. Jeshi la Syria kupitia wanamgambo wake wa HTS ambao hao ndio waliopata dola kutokana na mapinduzi ya Bashar al-Assad mwezi Disemba mwaka jana, tayari unaona kabisa wana wasiwasi mkubwa kwa hiki ambacho kinaendelea pale Syria. Tayari unaona chuki inazidi kupandikizwa. Je, endapo wataamua kupambana moja kwa moja na Israel kwenye vita hivi, inaweza kuwa hali ni tofauti kidogo na usalama ukazidi kuwa wa hatari katika eneo la Mashariki ya Kati. Sasa kama hivi tu tayari wameweza kushambulia makao makuu ya jeshi, sina shaka labda wanajeshi hawa wa Syria wanaweza wakafanya lolote lile kwa Israel hata kwa usiku wa leo, kwa sababu Marekani imetoa tamko lake wazi kabisa kwamba wanataka mapigano yaweze kusitishwa. Lakini Marco Rubio alikuwa na maneno machache sana ya kuweza kuzungumza, hakuwa na vitu vingi vya kuweza kuzungumza juu ya sakata hili la Syria alipoulizwa swali kuhusu hali ya usalama nchini Syria ambapo Israel kuweza kufanya mashambulizi makubwa, na amesema kwamba tunalifanyia kazi hilo kwa haraka, na ametoka kuzungumza na wahusika kwa mapema kabisa ili kupata kile ambacho kinaendelea pale Syria, na amesema kwamba wana wasiwasi mkubwa na wanatarajia kupata taarifa zaidi baadaye pia. Picha mtazamaji ambazo zimeonekana ni zinatisha na zinasikitisha, kwa sababu kama Israel ameweza kufanya shambulizi kubwa kiasi hichi, ina maana kuna wasiwasi ambao unatengenezwa miongoni mwa jamii hizi, sasa hawa Druze pia kuendelea kushambuliwa na jeshi la serikali ya Syria, lakini kule kusini pia maisha ya raia yatazidi kuwa katika hali ngumu sana. Mapigano haya yameanza kama utani, kama masihara hivi, lakini mwisho wa siku sasa hali inazidi kuwa tete katika eneo la Syria. Hapo katikati tu Kuliweza kutulia sana baada ya Rais Ahmed al-Sharaa kuingia madarakani, wakaamini kwamba mambo yatakuwa yamekwisha sasa, migogoro itakuwa imekwisha, na kuamua sasa ni kwa jinsi gani wanaweza kuishi katika amani ambayo ilikuwa ni nadra kipindi Bashar al-Assad alivyokuwa rais wa nchi ya Syria. Inaonyesha wazi kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kuibua wasiwasi wa hali ya juu katika kanda ya Mashariki ya Kati. Jana tu msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran Esmail Baghaei alizungumza kwamba Israel ni taifa chokozi na haikuwa na haja ya kuweza kufanya mashambulizi katika nchi ya Syria. Irani ni moja kati ya taifa ambalo inalaani vikali vitendo vya Israel vinavyofanyika Mashariki ya Kati, sio tu kwa Syria bali hata katika pembe zingine za Mashariki ya Kati. Israel ikianzisha uchokozi, basi Iran inakuwa wa kwanza kuweza kupiga vita hivi vitu ambavyo vinatokea katika eneo hilo la ukanda wa Syria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata kile ambacho kilitokea katika upande wa Irani kufanya mashambulizi ya iliyosababisha vita kudumu katika siku 12, bado Irani iliona kwamba Israel ni chokozi sana. Ndio maana hata leo hii ukifuatia taarifa ambayo kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Said Ali Khamenei amezungumza kwamba Israel inapaswa kuwajibishwa mahakamani moja kwa moja na mshirika wake Marekani kwa sababu ya kile kitu ambacho walikifanya ni uhalifu wa kivita. Wameita ni uhalifu wa kivita kwa sababu gani? Kwa sababu waliweza kuvunja sheria za mkataba wa Umoja wa Mataifa, lakini vile vile maadhimio ya shirika la kimataifa la atomiki IAEA walivunja, lakini vile vile mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia NPT pia walikiuka. Ndio maana hata Irani sasa hivi anataka kuweza kuiwajibisha Israel kwenye mahakama, kuweza kushtaki kwamba kuweza kudai haki yake. Ndio maana amesema kwamba mhalifu lazima awajibishwe kwa uhalifu wake alioufanya. Ni kauli ya kiongozi Ayatollah Ali Khamenei. Sasa sakata la Syria bado linaleta hofu, sakata la Syria bado linaibua wasiwasi mkubwa katika eneo la Mashariki ya Kati. Lakini japokuwa waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz amesema kwamba mashambulizi haya ambayo wanayafanya ni kwa ajili ya kuweza kuwasapoti hawa jamii ya Druze, kuwaunga mkono kwa sababu ni mshirika wake wa muda mrefu. Na jeshi la Israel IDF limethibitisha kuhusika na shambulizi hilo kutokana na kutumia droni zisizo na rubani ambazo zimeweza kwenda kushambulia katika makao makuu ya jeshi ya nchi ya Syria, Damascus, mji mkuu kabisa, karibu kabisa na ikulu ya raisi pale Syria. Sasa mtazamaji, kuna taarifa nyingi sana zitaibuka kuhusiana na mzozo huu, lakini vile vile bado nchi washirika wengine hawajaweza kuzungumza. Bado jumuiya ya Ulaya haijazungumza, lakini nchi kama Uingereza, Ujerumani na maeneo mengine hawajazungumza. Lakini hata pia Urusi alikuwa mfadhili mkubwa sana wa Bashar al-Assad, pia Rais Putin naye hajaweza kuzungumza chochote kuhusiana na hiki. Lakini vile vile huku jitihada za kuweza kutafuta suluhu ya mazungumzo kwenye upande wa mazungumzo ya nyuklia kati ya Irani na Israel bado hazijaweza kuchukuliwa, ikiwa tu ndio jitihada za kuweza kuangalia kama China anaweza kuingia katika mazungumzo na kuweza kwenda kushauri na kuweza kusaidia mazungumzo zikiwa ziko njiani, tayari limeibuka jambo jingine. Mtazamaji, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu bado naye hajaweza kuja kutolea maelezo juu ya sakata hili. Tusubiri tuone kufikia usiku wa leo hadi hapo kesho, mchana wa kesho na jioni, tunaweza tukapata kitu kingine kipya kuhusiana na mashambulizi haya ambayo yanazidi kutishia amani na hofu ya Mashariki ya Kati. Jiunge nasi hapa hapa Zone Media, ambapo tutakupatia kila hatua ya taarifa ambayo itakuwa inatufikia katika meza yetu ya habari, na mimi naitwa mtangazaji wako Victor Moshi. Asante kwa kuichagua Zone Media.